Wa kidato cha sita katika skuli ya sekondari Madungu wameshauri uboreshwaji wa miundombinu katika sehemu zenye vivutio vya utalii ili kuweza kutembelewa na wageni pamoja na wenyeji na kuongeza pato la taifa kupitia vivutio hivyo. Wanafunzi hao wametoa ushauri huo walipotembelea katika hoteli ya Pemba Lodge iliyopo Shamiani Mwambe, wilaya Mkoani Pemba, ikiwa ni ziara maalum iliyoandaliwa na Kamisheni ya Utalii kisiwani Pemba kwa wanafunzi hao na walimu kwa lengo la kujionea vivutio vya utalii. Wamesema eneo hilo ni zuri kwa wageni na hata wenyeji, na kukiimarishwa miundombinu itakuwa ni sehemu itakayotembelewa mara kwa mara na wageni kutoka sehemu tofauti.
Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba waboreshe miundombinu especially ya usafiri, kwa sababu inaonekana kwamba usafiri bado hauko wa mara moja yani. Kwa hiyo serikali ilete zile boti ambazo zitakuwa na spidi ili kufikisha wageni kwa haraka na kwa mara moja, ili kuinua kipato cha serikali pamoja na mtu binafsi kwa ujumla.
Kiufupi wanafunzi, tumevutiwa na fukwe hii na kwa uwezo wake Mungu tutakuja kuzitembelea fukwe hizi na tutaitangaza kwenda sehemu tofauti tofauti kwa wanafunzi wenzetu, kwa majirani zetu tunaishi nao, kwamba fukwe ya Shamiani ni moja kati ya fukwe ambazo zinapatikana Pemba na ni moja kati ya fukwe nzuri ambazo zinapatikana Pemba. Kwa hiyo ningeomba tuongeze utalii wa ndani ambao ni utalii utatuwezesha sisi wenyewe kuona vitu tofauti tofauti ambavyo vinapatikana katika nchi yetu na kukuza uchumi wetu kiujumla.
Sehemu nzuri. Kikubwa tunachotakiwa kufanya kama Wazanzibari ni kuyatunza na kuyalinda mazingira haya mazuri ambayo mwisho wa siku atapelekea maendeleo ya kisiwa chetu na taifa kwa ujumla. Hivyo ni jukumu letu kuyatunza, pia kuyatangaza katika maeneo mengine ili kuongeza kipato cha nchi na kuongeza watalii katika kisiwa chetu cha Pemba.
Hewa ni mzuri, inavutia kabisa, si kwa wazungu au si kwa wageni, hata kwa Watanzania wenyewe inavutia kabisa, na ni hewa ambayo tunastahili tuipate kwa nyakati. Lakini vile vile mazingira yake pia ni mazingira yanayovutia, mazingira ya fukwe, bustani zilizoandaliwa, vibanda ambapo wageni wanakaa kupumzika, ni maeneo mazuri kusema ule ukweli.
Naye mdhamini wa Kamisheni ya Utalii Pemba, Hamad Amin, amesema huo ni utaratibu ambao wamejiwekea kwa kutoa fursa kwa wanafunzi kutembelea maeneo kama hayo ili kuwa mabalozi wa kuyatangaza maeneo ya vivutio vya utalii kwa watu wengine.
Si jambo la kutunga tukasema leo tuchukue wanafunzi tufanye hivi. Limepangwa ndani ya mpango kazi wa idara kwamba uchukue wanafunzi upeleke kwenye maeneo ya kitalii, na wanafunzi tuliochukua ni wale ambao kwa labda ni form 5, form 6, kwa sababu hawa washakuwa watu wazima kidogo. Kesho kutwa watamaliza skuli, wakitoka skuli wanatakiwa wafanye mipango ya maisha ya kujitegemea, kwamba usisubiri labda kila siku serikali, kila siku serikali. Hapa ukipata maelezo mazuri kuhusu utalii, wewe mwenyewe unaweza ukafanya biashara ya utalii, pengine hata usitegemee serikali. Ndio maana kuchukua wanafunzi kama hao. Sasa tumekuja hapa kwenye kivutio cha utalii. Katika kivutio kimoja cha utalii ni fukwe. Hiyo kwa nyuma yenu. Kuna sehemu za magofu, sehemu za historia zile, wenye hata kuita magofu siku hizi.
Sehemu za mambo ya kale.
Wasema mambo yote, wote mambo ya kale.
Kale.
Ni kivutio kimoja cha utalii, fukwe ni kivutio kimoja cha utalii, na watu wa mahoteli ndio kama hoteli kama hiyo hapo kajenga kwenye karibu na fukwe, ili mgeni wake akija hapo, akishakaa kwenye kiti chake pale, akili yake anaangalia kwenye bahari na kuweza kutulia zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya meneja wa hoteli hiyo, afisa kutoka Kamisheni ya Utalii mkoa wa Kusini Pemba amesema hoteli hiyo inajali utalii wa kimazingira.
Kuna aina ya huu mradi. Mwenyewe anasema huu ni Eco Lodge. Nafikiri kwa sababu nyinyi ni wasomi, maana ya neno eco najua.
Wengine wanaita eco eh?
Wanasoma ecotourism hawa. Kuna kitu inaitwa ecotourism.
Wanasoma iko eh?
Wanasoma.
Kwa hivyo hii ni Eco Lodge ambayo mfumo wake sasa wa kiujenzi ni kama hivyo mnavyoona, umetumia miti ya asili, makuti hayo, na hata kwa upande wa nishati, huyu bwana hatumii umeme hapa, anatumia sola.
Ah.
Kwa hivyo kila banda unaloliona hilo lina solar panel ambayo inatumika kwa umeme wa kujitosheleza humo ndani. Ila anasema umeme uliomo humo huwezi kuendeshea kama TV na vitu vingine.
Ngoja kidogo, imebadilishwa.
Na mambo ya chaji yote ana control hapa mwenyewe, ana kifaa fulani anatumia hapo. Kwa hivyo ukitaka nini unakuja hapa kwenye jengo lake kubwa. Halafu na mfumo wa vyoo, kwa sababu pia hapa hawatumii maji kama vile vyoo ambavyo tumevizoea, ila kuna kitu anakiita compose sijui, alafu wana na unga wa mbao fulani hivi. Ukishamaliza haja wanakwenda wanaeka hivyo vikopo vya huo unga ndani ya ile sehemu ya choo. Hakitoi harufu na hakuna uchafu. Ila faida inayopatikana kwa mfumo huo ni kwamba baada yake unapata mbolea moja safi sana ambayo imetengenezwa kwa huo unga wa mbao na hivyo vinyesi. Kuna sehemu wanakusanya hiyo kwa ajili ya kuendelezea pengine shughuli la bustani na nini.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.